Eric Ragalo anasimama na hii stream yake ni TV47. TV47 iko na newsroom, iko na room ingine ambayo inaitwa ya kupanga hizo makamera. Acha tu nitumie akili yangu jo, mi si mtu wa communication. Iko na room, tuseme room 10. Kwa hizo room 10 Eric anafaa kuweka watu wawili wawili kwa kila room. Na Eric ana earn mshahara ya 10,000. Na anafaa kulipa hawa watu na ana mshahara yake. Atatoboa. Atatoboa.
Sasa unajua sheria.
Sasa najaribu kukueleza ya kwamba sheria ya Kenya, wewe ulitumia jina sheria na nikakwambia hii sheria ni kama Biblia.
Yes.
Watu watumiangi Biblia, lakini Biblia imepatia amri 10 za Mungu. Sheria inasema hata hufai kuleta watu, si ni ukweli?
Nakubaliana.
Sheria inasema IEBC inafaa kuleta watu, si ni kweli?
Yes.
Wewe unafaa kumaliza kampeni yako 72 hours before election, uende nyumbani. IEBC itafanya kazi yote na itakuletea certificate.
Na ndio sababu sasa utashindwa kotini.
Sasa
Ragalo, ngoja kidogo. Utashindwa kotini wakati unaulizwa leta evidence kwamba kura yako iliibiwa na ukose. Unajua haiwezi kuwa lazima ati watu wa IEBC wameconspire kuiba kura yako.
I know, I know. Kenya najaribu kueleza, I know.
Lakini for as long as kotini hujaleta evidence kuonyesha kwamba uliibiwa, whether ulikuwa hapo ama hukuwa, inamaanisha hiyo kitu haikuwa, inakuwa classified kama hearsay.
I know. I know. Ndio kwa maana nasema ukitumia ukanisa huwezi win. So do you know kupeleka watu wa kukusimamia kura ndani ya polling station na ndani ya polling streams, do you know ni against the law? Kenye inafanyikanga ni majadiliano ya kukubaliana, ile inaitangwa kusikizana. Na ndio kwa maana koti inakwambiaga saa ingine wewe uko na shida, umefanya makosa, lakini endeni msikizane. Juu kusikizana kwenu bado kwa koti inapitishwa. So mnaambiwa msikizane sababu aminiani mlete watu wa kusimamia kura. Lakini do you know haifai? Sababu inafanya ule mwenye hajiwezi lazima atafute pesa, hata kama ni kuiba, apate watu wa kumsimamia kura. Nimesimama MP Ruiru constituency na polling stream zangu zilikuwa mingi. Dadangu, kama uko na chini ya milioni 10 siku ya kura, siku ya kura, chini ya milioni 10 siku ya kura, na kama uko na chini ya milioni 50 ya campaign, wachana na MP. Na hiyo ni kakitongoji duni, kakitongoji kadogo kanaitwa Ruiru. Ruiru ni ndogo sana. Sasa hebu niambie mwenye anasimama MP Garsen, na Garsen karibu tena na helicopter. Na ni constituency unajua ni kubwa, kwa nini nimetumia Garsen?
Ni tricky sana.
Utaenda na helicopter ni tricky sana.
Ama North Horr.
Ama North Horr, ambayo the biggest constituency, utaenda na helicopter. Hii Ruiru kama hauna milioni 50 chini, wachana nayo. Kama huna milioni 10 hiyo siku ya kura, wachana nayo. Sasa mwenye hana pesa ataona kiti lini? Na ndio nilikwambia hii Kenya kama huwezi jipanga, vitu zingine wachana nazo.
Naam.
Na sasa Raila hakuwa anajipanga, ndio kwa maana nimesema mwenye hasukumi sana awe rais ndio huwa ameshinda. Sababu gani? Wale wanasukuma mpaka wanatumia game chafu. Na ndio kwa maana ulikuwa unakuta Molo constituency imepitisha subscription. Unakuta subscription imepita mahali panaitwa ulikuwa unasikia watu wanasemanga wacha kura za nini hazijafika, za kunaitwa aje hiyo mahali?
Teso North or Tharaka Nithi.
Teso North ama Tharaka Nithi hazijafika. Huo mtu anakutishia juu ita oversubscribe. Ili oversubscribe kama wenye wamesimamia kura wako wapi? Juu mwingine hakupeleka wake because nguvu zake hazijafika. So Raila angefikisha watu aje, na Raila anasimama mwenyewe against serikali yenye kuna fedha, na vile walipata hizi fedha ijulikani, wao wameweka watu kila mahali. Wewe, mimi nilifanya kura ya 2013. Watu wa TNA walikuwa wanaletewa chips na kuku. Urongo kweli? Wewe ulikuwa hapo. Sasa tuambie, si walikuwa wanaletewa kila mtu chips na kuku? Watu wa ODM, leo nasema ukweli, roho yangu ifunguke. Leo ni kufungua roho, tunalia Raila. Na anytime people talk the truth is when they are sad, when they are too happy. Watu wangu walikaa njaa. Watu wa hawa walikuwa wanaletewa chipo na kuku. Kila mtu chipo na kuku. Ambie, aseme sahi kama Kenyeri kanasema ni uongo. Mimi ni watu wangu nilishindwa, niliwaletea nini? Mkate na soda. Na nilileta mkate wakatane na kila mtu soda. Na saa hizo next person anasikia harufu ya, na jioni sikuwaletea chakula juu hakukua. So watu wakaenda kukula, si mimi nilishindwa.
It's always tricky, yeah.
But we si mlikuwa mnapeleka kuku na chipo? Wacha kusema constitution, sema ukweli.
Hapana, hatuwezi.
Lakini sasa sunalisha watu wako.
Sasa si unaona. Sasa umesikia.
No, au ni agents.
Haya, tunazidi tu kuangazia safari yake Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa zamani kuanzia mwaka wa 2000.
Sasa
Ragalo, sitakubali umkandamize hapa Fwamba.
Anajua ni ukweli.
ananiingilia sana, si ndio?
Haya, tunazidi tu kuangalia safari yake Raila Amolo Odinga ambaye alihudumu kama waziri mkuu tangia mwaka 2008 hadi 2013. Mtazamaji, tayari msafara ambao tumekuwa tukifuata tangia asubuhi kutoka uwanja wa ndege wa JKIA kupitia barabara ya Mombasa, kupitia barabara ya Thika hadi kufikia uwanja